Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa fursa ya kukutana siku hii ya leo. Lakini kiupekee ni kushukuru wewe mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe mkiwa pamoja na mwenyekiti wa wilaya ya Momba kwa upekee kwa kuiteua kata ya Ivuna katika tarafa ya Kamsamba kuja hapa. Haikuwa kazi rahisi. Nikushukuru sana sana pamoja na msafara wako. Ungeamua ungeenda sehemu nyingine, bado kuna wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini ukasema niende nifike kwa kijana wangu Magazeti. Nakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akulinde. Nifikishie salamu mpaka kwa mwenyekiti wa wilaya. Namshukuru sana na Mwenyezi Mungu amlinde pamoja na jopo lake. Mheshimiwa Mwenyekiti, yameongelewa mengi, yamesemwa mengi. Mimi nina machache tu. La kwanza kumshukuru sana Dr. Samia Hassan Suluhu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kadri alivyoongea mwenezi, mapato tulikuwa tunayapata au ruzuku, fedha za maendeleo katika kata yetu ya Ivuna toka 2015 mpaka 2020 ilikuwa izidi milioni 350. Ilikuwa izidi milioni 350. Sasa toka 2020 mpaka 2025 tumepata fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo zaidi ya bilioni 224. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi huwa na kauli mbiu moja. Huwa inasema hivi: binadamu yeyote asiyeweza kushukuru ubwabwa kwenye kijiko, hata ukimwekea sinia ya biriani na pilau hawezi akasema asante. Tuna haki na wajibu sisi wanaivuna kusema asante mama. Tuna deni unalotudai na tutalilipa Oktoba 29, na deni hilo tunaenda kutoa kura za ndio kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Hassan Suluhu, lakini kwa mbunge dada yetu binti yetu Condester Mundis Charwe, lakini vile vile kwa ndugu yenu, mtoto wenu, kijana wenu Magazeti. Mwenyekiti, watu hawa wana jambo moja tu wanalohitaji kulisikia, wala sio mengi, yamezungumzwa mengi, lakini nataka niwaambie utaratibu ambao Chama cha Mapinduzi kimeufanya kwa trip hii ni tofauti na miaka yote. Tulikuwa tunakabidhiwa ilani ambayo imeeleza mambo ya nchi nzima, kiasi cha kwamba wakati mwingine unajichanganya. Huko Momba unaanza kuongea mambo ya Shinyanga, huko Shinyanga unaanza kuongea habari za Chafundika. Leo hii kila mkoa una ilani, kila mkoa una ilani ambapo yanaelekezwa yote yatakayofanyika 2025 mpaka 2030. Sasa kiu yenu ambayo tumekuwa tukilia kila siku hapa, kiu yetu ambayo tumekuwa tukilia kila siku hapa, iko ukurasa 61, ujenzi wa miradi ya maji katika vijiji vitano. Kuna Mwenemba, kuna Namsinde, kuna Usoche, kuna Ruatwe na Samang'ombe. Haya yako hapa ukurasa wa 61, jedwali namba 151. Jedwali namba 151. Sasa nawaombeni ndugu zangu, tunachopaswa kufanya, wamezungumza wenzangu, hili mtupe nguvu pamoja na diwani mwenzangu huyu ambaye anatoka huku kwenye shida ya maji, anatoka huku kwenye kipindupindu, anatoka huku kwenye shida zote na tabu zote. Twende tukasimamie kuhakikisha ilani hii ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Hassan Suluhu inaenda kutekelezwa hapa katika kata yetu ya Ivuna, inaenda kumtua ndoo kadri ya falsafa yake anavyosema mama, ni kumtua ndoo mama kichwani, inakuja kufanyika. Naombeni zikapatikane kula za kutosha. Naombeni tuache kusema umeshapita. Itakuwa ajabu sisi wakazi takriban 27,000 wakati ya Ivuna vijiji vitano na vitongoji 22 wenye shida ya maji, mkanipeleka mimi diwani pamoja na huyu mwenzangu kwa kula 3,000, itakuwa ni dharau.
Kwa sababu kule wataingia watu wenye kule 15,000, wenye kule 20,000. Unapoenda kupiga kelele wanaangalia hivi mama alipata ngapi? Huku kwenye shida ya maji mama alipata ngapi? Yaani bila kujali uchama wako ulionao, kwa sababu maji hayajali chama, hayajali dini, hayajali wewe ni mrefu, hayajali wewe ni mfupi, yanaenda kwa kila Mtanzania. Ni huduma ile kwenda kumsaidia awe yeyote, awe kilema, awe mrefu, awe mfupi, awe ICT, awe kule sijui wanakosema sijui Chadema, awe kule wanakoita kafu, awe ni CCR, wote tunahitaji maji. Maji ni uhai wa kila mmoja wetu. Kwa changamoto tulionayo ya maji, niwaombe ndugu zanguni, kwa changamoto tulionayo ya maji, twende tarehe 29 Oktoba bila kujali itikadi zetu, twende tukampe kura za kutosha Dr. Samia Hassan Suluhu. Twende tukampe kura za kutosha mbunge wetu Condester Mundy Chalwe. Twende tukampe kura za kutosha kijana wenu ninayeongea na nanyi pamoja magazeti, tukaweke kura za kutosha. Nifike pale nina uzito, hata ninapozungumza nimetumwa na watu 27,000, basi nifike na kura 20,000. Itakuwa ajabu kama nitafika na kura 3,000 pale. Wataniuliza wako wapi hao 24,000 waliobaki? Ina maana hawana shida, ina maana hawana mahitaji. Kwa hiyo naombeni sana, tunaenda kwa kushindana. Tuwache itikadi zetu pembeni tunapozungumza, lakini twende kwa ushikamano, twende kwa umoja, tukampe kura za kutosha Dr. Samia Hassan Suluhu, tukampe kura za kutosha Mundi Michael Chalwe. Twendeni pamoja, mkanipe na mimi kura za kutosha kijana wenu, mtoto wenu. Naombeni sana sana sana. Hapa ndio penye changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii kata ni moja ya kata ambazo zinachangia pato kubwa sana pale halmashauri. Zaidi ya bajeti ya halmashauri 16% inatoka katika kata hii. Kwa hiyo tunapozungumza tuna nguvu ya kujivuna. Tunapozungumza tuna nguvu ya kwenda kuonyesha tarehe 29 ya kwenda kumpa kura za kutosha Dr. Samia Hassan Suluhu, ya kwenda kumpa kura za kutosha Mheshimiwa Condester Michael Chalwe. Niwaombe ndugu zanguni, muda sio rafiki, naamini toka saa 4 mpo. Yapo mengi mazuri amezungumza Edina binti yetu hapa, amesema yajayo yanafurahisha. Kama nimeingia miaka 5 ya kwenda kujifunza, nimetoka kwenye milioni 350 nikafikisha bilioni 1.2.24. Hiyo kazi ni ndogo jamani? Ni kazi ndogo. Sasa kama nilikuwa na degree moja, ninaingia kule naenda na masters. Hii masters hii naombeni kanipeni tarehe 29 Oktoba. Itakuwa imetoka chuo kikuu kinaitwa Ruatwe, chuo kikuu kina Samang'ombe, chuo kikuu Ivuna. Naombeni sana sana ndugu zangu. Lakini la mwisho, nawashukuru sana watumishi wa serikali, tumekuwa tukishirikiana. Niwaombe sana tufate falsafa za Dr. Samia Hassan Suluhu. Anasema kazi na utu tunasonga mbele, kazi na utu. Niwaombe mko viongozi wa serikali, tunapowajibika sisi viongozi tunaotoka na Chama cha Mapinduzi tukaishike kazi na utu, tusonge mbele. Tunapoamua maamuzi lazima tuangalie na utu. Tunapofanya mambo yetu yote lazima tuangalie na utu. CCM oye! CCM safi! Mazuri ya barabara matamu yote tumepiga kelele yako humu. Mambo mazuri ya kituo cha afya yote yako humu. Mambo mazuri ya chakula shuleni yako humu. Mambo ya vijana wa bodaboda, wakina mama mkopo. Na ndiyo maana kwa maamuzi yenu mkaamua kumchagua binti yetu hapa Edina Nyembe. Sasa lile swala la mikopo kwangu linaenda kupungua, ninabaki na vitu vikubwa. Edina atakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha bodaboda wanapata 10% za mikopo ndani ya kata hii, kwa ajili ya kuhakikisha wakina mama na wenyewe wanapata 10%. Zile ni fedha kwa ajili yenu wakina mama wa Momba, wakina mama wa Ivuna, wakina mama wa Ruatwe, wakina mama wa Samang'ombe, wa Itumbula, Kalungu, wakina mama wote ndani ya kata na tarafa hii. Tuna mtu hapo wanasema nyumbani kwanza. Naamini Edina ni wa tarafa ya Kamsamba, lakini ataanzia nyumbani kwanza. Naombeni sana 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 ndugu zangu, narudia, kula hizi zinaenda kupatikana kwa ushindani.
Kwa hiyo naomba mjitokeze sana. Haya mambo ya kusema magazeti, Condester, Mheshimiwa Rais Mama Samia wameshapita, tuyaache, tuende tukafanye kweli siku ya tarehe 29. Ukimwona jirani yako muangalie, kwa sababu unapoenda kupiga kura lazima upate wino kwenye kidole chako, kama kitakuwa cha kushoto ama cha kulia, kile cha mwishoni, umwangalie wewe, mbona una wino? Wewe mbona hujaenda kumpigia Mama Samia? Kwa shida hii, kwa tabu tulizonazo hizi hizi, na ilani ya Chama cha Mapinduzi imeeleza, imefafanua vyote vitakavyofanyika ndani ya kata yetu, vitakavyofanyika ndani ya vijiji vyetu. Tunaomba sana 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 tuendeni tukapige kura. Tunaomba sana tujitokeze. Tunahitaji kata kugawanyika kama mama alivyosema, akishamaliza uchaguzi anaenda kuongeza mikoa, anaenda kuongeza wilaya, zinaenda kuongezeka kata, vinaenda kuongezeka vijiji. Masuche najua mnadai kijiji, Mbambira Inuka najua mnadai kijiji, Nyuzi mnadai kijiji, Ikonje mnadai kijiji, Moravian kinatakiwa kijiji. CCM oye! Endeni tukamuonyeshe tunaohitaji vijiji, tunaohitaji vijiji tuko wapi? Na ndio maana kwenye vituo vyetu vya uchaguzi wote tuliojiandikisha tumepiga kura. Wataangalia hivi Masuche anataka kijiji, wamepiga wangapi? Wataangalia amepiga Kauchungu na mke wake. Ah, basi kuna haja gani ya kijiji? Wataenda Moravian na watakuta mwenyekiti na Choma amepiga kura. Wakirudi Mnyuzi watamkuta Leonard amepiga kura. Hawa ndio wanahitaji kijiji, mbona wako watatu? Mbona wako wanne? Hawatoshi. Kwa hiyo naomba sana liwe azimio letu, liwe azimio letu, tunaenda kushinda kama tulivyoshinda awamu iliyopita. Naombeni sana tujitokeze kwenda kupiga kura siku ya tarehe 29. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikushukuru sana. Naamini toka asubuhi huko hapa na umesafiri umbali mrefu, na nikiendelea huwa nakuwa nimemeza GB 64. Sasa nikianza kuzitapika hapa jua linaweza likazama, ukawa wewe Joshua kusema tunaomba jua liendelee kuwaka ili tuendelee kumsikiliza mtumishi wa Mungu. Kwa hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe kwa heshima na taazima, napiga magoti mbele zenu ndugu zangu. Siku ya tarehe 29, siku ya tarehe 29 ndugu zangu, naombeni wote kwa umoja wetu, bila kujali itikadi, bila kujali dini zetu, bila kujali na mambo yetu mengine, tuende tukapige kura. Ya kwanza ukifika pale kwa Dr. Samia Hassan Suluhu, kura ya pili unakwenda kwa Condester Michael Sharro, kura ya tatu unamalizia kwa kijana wenu, kwa kijana wenu Magazeti. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.